Anaitwa Raila Amolo Odinga. Huyu mtu amewapoteza sana. Huyu mtu amewapoteza zaidi ya miaka 40. Hakuna.
Anasema Wajaluo awache kufuata Raila Amolo Odinga, amewafuata, wamepoteza, wamewapoteza Wajaluo mwaka 40. Tunataka tufuate nani? Swali ya kwanza. Swali ya pili, wewe unafuata binadamu ambayo si Yesu, umeweka picha yake kwa nyumba yako, kwa hiyo maisha yako yote. Wewe sahii unafuata Gachagua, hutaki Wajaluo afuate Raila. Wewe sahii unafuata Kalonzo, hutaki Jaluo afuate Raila. Wewe sahii unafuata Matiang'i, hutaki Wajaluo afuate Raila. Wewe sahii unafuata Maraga, hutaki Wajaluo afuate Raila. Wacheni kukua hypocrite. Wacheni kukua hypocrite. Tuendelee.
Kitu ameileta Saidi anameroga Ruto. Ruto anahangaika akienda huko Homa Bay kujenga kufanya maendeleo.
Swali ingine, nani mekoroga Wetangula? Swali ingine, nani mekoroga Mudavadi? Swali ingine, nani amekoroga Natembeya? Swali ingine, nani amekoroga Gachagua? Swali ingine, nani amekoroga nani Kalonzo? Nani ameroga hao viongozi wengine? Kwa sababu Raila ameroga nani? Ruto. Tuendelee kusikiza bado.
Wajaluo, hakuna vile unaweza kuwa unasema two term na unakaa kwa nyumba ya Mkikuyu.
Hii kitu imesemwa sana, na hii kitu ilianza na Wajaluo wenyewe walisema. Anasema Wajaluo tunapinga Kikuyu, Wajaluo tuna support Ruto na tunakaa nyumba ya Kikuyu. Hizo nyumba ya Kikuyu tunakaa bure au tunakaa na pesa zetu? Tunalipa rent au hatulipi rent? Kikuyu ametuwekea nyumba tunakaa bure. Na ujue wewe ni Mluya na ni Mluya anakuanga project ya kila mtu. Wewe ni Mluya. Hizi nyumba wewe unakaa hapa Nairobi ni nyumba za Waluya. Hizi nyumba tunakaa hapa Nairobi ni nyumba za Kikuyu. Hizi nyumba tunakaa hapa Nairobi ni nyumba za Kalonzo, nini Wakamba. Hizo nyumba watu nakaa wanakaa bure. Hii si politics. Hii ni ujinga nyinyi uko nayo. Hizi nyumba tunakaa bure, Wajaluo wanakaa kwa hizi nyumba bure au wanalipa? Next anaongea juu ya gari.
Hakuna vile unaweza sema kuna gari tu unasema two term na ukienda nyumbani aidha upande gari ya Mkisii ama gari ya Mkikuyu. Sasa
Good. Tukienda nyumbani tunapanda gari ya Kisii au gari ya Kikuyu. Tunapanda bure bado au tunalipa? Na tukiweka gari yetu watapata biashara. Swali pia ni hivyo, tukiweka gari yetu watapata biashara. Na tukipanda hizo gari tunapanda bure au tunalipa? Wanatubeba bure au tunalipa? Wanatubeba juu ya pesa yetu au wanatubeba bure? Hii ndio ujinga nakwambia Waluya ni project. Tuendelee.
Mimi nataka kuambia hivi Wajaluo, mkienda nyumbani mnakaa mnapanda gari za Ina Coach. Mkienda nyumbani mnapanda Kaweri. Mkienda nyumbani mnapanda Nyamira Express. Na hizo gari si zenu.
Swali ingine, nyani haoni kundule. Wewe Mluya uko na gari ngapi kwa barabara? Na hizo gari ya Waluya ziko wapi? Nyani haoni kundule. Hizi gari tunapanda ya Wakisii, you name them, Ina Coach, whatever whatever, tunapanda bure. Swali ni hiyo.
Tafadhali Wajaluo, tafadhali, hata TV zenye mnakaa mkiwatch kwa nyumba, mnaochi Ramogi. Ramogi ni SK Macharia, si mtengeneze zenu, mwachane na kutubabaisha, mwachane kutapeli Raila Amolo Odinga. Wewe ume
Nakwambia hii bunge ya Githurai 45 hana chochote ya kusema. Wako na ujinga, ni watu wa TikTok wameenda kutengenezea bunge pale, wakule pesa kwa watu wa siasa au wapate popular pale. Anasema hata TV ambao tuna watch hii Ramogi ni Macharia, hatukatai, ni ya Citizen. Hiyo TV tuna watch, hiyo TV tumenunua, si ni pesa zetu? We hizo nguo umevaa ni wewe ndio umetengeneza? Hizo nguo nyinyi mmevaa hapa ni Waluya ndio wametengeneza? Hiyo upasa sauti unatumia Waluya ndio wametengeneza? Hii bunge wananchi huko huko ni ya Waluya. So nyani haoni kundule. Wacheni kukua hypocrite. Kama huna siasa ya kusema nyamazeni.
Umezeeka, enda amkia huko Bondo. Ile unalala Kumekucha, kumekucha huko kwako, lakini Kenya kujakucha. Na sisi nataka kusema hivi, mtu yeyote ameendea pesa State House, huyo
Hawa hakuna siasa wako nayo, ni wajinga tu.